Nilikuwepo wakati wa mechi ya kwanza ya iliyofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati ule ukiitwa uwanja mkuu wa Taifa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2007. Tushapindukia mwaka, nadhani kuanzia miezi ya Julai, Agosti huko. Tanzania walicheza kama sikosei na Uganda, alafu tukacheza mechi ya pili na Mozambique, tukafungwa ile mechi ya pili hapa kugombea kuingia AFCON ya 2008. Uwanja wa Taifa kwa miaka yote ile umekuwa ni moja ya viwanja bora kabisa barani Afrika, lakini tulishindwa kuutunza sisi Watanzania wenyewe, lakini na wadau tukashindwa kuuweka katika ubora unaotakiwa. Sasa tumepata taarifa uwanja umekarabatiwa katika kiwango kikubwa na serikali yetu, umeongezwa facilities ambazo huko nyuma hazikuwepo. Pichi yake tunaambiwa imekuwa katika ubora wa hali ya juu kuliko ilivyokuwa kabla huu ukarabati. Tumeambiwa zimefungwa taa za kisasa zaidi zenye mwanga mzuri, sound system ambayo kwa sisi ambao tushawahi kutumia ile sound ya pale tumeambiwa imeboreshwa sana. Hii kilikuwa kwa mfano mimi binafsi kilikuwa kilio changu sana, unapokwenda kwenye viwanja vya wenzetu ile sound peke yake na vibe yake. Sasa kama umerekebisha katika level hiyo, kusema kweli ni faraja kwetu. Nimeambiwa zimefungwa wifi ambayo sasa pata mawasiliano ndani ya uwanja wa Taifa kitakuwa ni kitu cha kawaida kabisa, tofauti na huko nyuma. Kwa ukarabati huo na hizo equipments walizoweka na facilities ambazo sasa zipo, kazi yetu kubwa ni ku maintain hiyo standard ambayo tumeiset, na kazi ya ku maintain sio ya uongozi wa uwanja peke yake na wizara au na serikali, ni yetu sote. Tutumie vitu vilivyomo uwanjani kama vile unavyotumia ukiwa nyumbani kwako. Sidhani tutamkuta mtu anapanda juu ya kiti unnecessary bila sababu, navunja viti. Sidhani kama tutamkuta mtu anaenda vyooni anashindwa kuflush. Sidhani kama kitakuwa ndio sehemu ya kutupa takataka zinazotokana na vyakula au vinywaji vyetu. Na ningetoa rai manispaa ya Temeke au hata wizara, sijui utaratibu ukoje, wengetengeneza kanuni ndogo zitakazowezesha watu kuweza kuishi au kuja pale uwanjani kwa kufuata nidhamu ya matumizi ya vifaa vilivyomo. Haiwezekani leo tunakarabati uwanja kwa kodi za wananchi kwa pesa nyingi, alafu anatokea msela tu kwa sababu ya usela wake anakuwa anavunja kiti, mara sijui kenda ka flash kashindwa kwenda nani msalani katumia flash, anarusha vitu hovyo, anatupa uchafu. Kutengenezwe kanuni fulani zitakazotuongoza watu tutakao kwenda pale kuwa na discipline ya matumizi ya uwanja. Itakuwa ni aibu baada ya mwaka vyooni hakufai, sababu hakuna sehemu inaudhi bwana katika maisha kama unaenda choo kichafu mahali. Sasa pale kwa Mkapa ilikuwa kama unakwenda uwanjani unamaliza haja zako nyumbani, ukifika pale unajizuia hata kama umebanwa kwa sababu ya ubovu au na uchafu uliokuwemo kwenye vyoo. Hilo hatutarajii kuliona na ni jukumu letu sisi wote wadau wa mpira. Kwa kifupi, tuache ushamba, tuache ushamba na kuwe na adhabu kwa mtu ambaye atafanya uharibifu wa aina yoyote, na iwe very clear na tuimbe hili jambo, yani watu tuimbane wote kwamba hatufai, halifai, halifai. Vipi nyumbani kwako unatunza mazingira ya nyumbani kwako, ushindwe kutunza mazingira ya sehemu ambayo wewe unaenda kupata burudani kama pale kwa Mkapa? Kwa hiyo ndo rai yangu, lakini mwisho niwashukuru sana serikali kwa kurejeshea hadhi inayostahili uwanja huu. Ukarabati huu utapelekea sasa mechi zichezwe katika ubora wa hali ya juu, lakini na washabiki wapate fursa ya kuangalia mechi wakiwa katika mazingira mazuri. Muhimu sasa, ambalo ndio kubwa kupita yote, ni kitu ambacho sidhani kama watu wengi hawakijui au waliokarabati hawakijui. Mpira au kwenda uwanjani ni picnic, ni holiday, ni entertainment. Sasa tufumue milango hiyo tunaoifunga. Mechi unajua kabisa labda Simba wanacheza na Ahli au Yanga watakuja kucheza labda sijui na Al Ahli vile vile au na timu nyingine yoyote kubwa. Unajua kabisa capacity ya pale itakuwa si chini ya watu 50,000. Kwa nini tunatumia milango michache? Ndio mwanzo wa watu sasa kuvunja mageti. Kuna shida gani kufungua njia na milango iliyokuwepo pande nyingine za uwanja? Tunatumia upande mmoja tu. Yaani unapofungua milango ya kutosha, unafanya sasa uingiaji na utokaji baada ya mechi uwe friendly. Hiyo ndio changamoto. Sijui tunakwama wapi. Vipi wenzetu waweze? Baada ya mpira utakuta katika viwanja vya wenzetu after 5 minutes uwanja mweupe, mageti yanafunguliwa ya kutosha. Sisi tunafungua vigeti vyetu viwili kama roho. Haiwezekani. Wakati mwingine sisi ndio tunasababisha sasa watu wakuwe na msangamano, watu wakimbilie, wakanyagane viti. Fungua hiyo milango. Brothers, open the doors. Mnakaa mnafunga milango miwili tu. Uwanja gani unakuwa hivyo? Yaani mtu kwenda na familia yake anaogopa kwa sababu ya ule msururu atakokutana nao wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Mimi naamini katika hili management ya uwanja na wizara watatusikia. Kila kitu kimefanyika proper. Sasa bado namna gani ya kufanya mtu kwenda uwanjani aone fahari na ajihisi ni sehemu ya watu wanaotakiwa kwenda. Mtu anawezaje kwenda uwanjani na watoto wake wawili watatu wadogo kama kunakuwa na misongamano, vurugu wakati wa kuingia, vurugu wakati wa kutoka? Mpira ni burudani. Management muangalie na hilo, na wizara tunaamini mtalifanyia kazi, isiishie kwenye kukarabati tu alafu baadaye yanakuwa yale yale. Ukienda uwanjani mechi kubwa inahusu Yanga au Simba, foleni inakwenda mpaka kule msikitini au inakwenda Duse. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo rai zangu ni hizo, lakini still naendelea kuwapongeza kwa ukarabati mkubwa na mzuri, na rai yetu kwetu tuutunze uwanja wote, tena kwa kushirikiana wadau wa mpira na wadau wa michezo mingine. Thanks a lot.